Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, tukikutangazia toka Afrika ya Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka katika jiji la Goma. Tulionayo siku ya leo ni chama cha PPRD, ikiwa ni chama kinachomuunga mkono Rais mstaafu Joseph Kabila, kimetangaza rasmi kama hakitashiriki mkutano ulioandaliwa na serikali ya Felix Tshisekedi, rais wa DRC. Na huko Tanzania ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aagiza hifadhi ya taifa ziongeze vivutio vya watalii.
Anasimama simama hapo, anaacha pesa, anaondoka zake. Lakini mbuga hizi zina manufaa makubwa kwenu wananchi, kwa nchi nzima, kwa sababu tunakusanya maduhuli, lakini tuna eneo lenu wenyeji wa eneo hili kufanya biashara za vivutio mbalimbali ambavyo wageni hawa wanavitamani na nyinyi mnavyo.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni hayo machache kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo. Mahali ulipo duniani, mimi ni Abel Tsongo, asante kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Sasa tuanzie huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chama cha PPRD, ikiwa ni chama kinachomuunga mkono Rais mstaafu Joseph Kabila, imetangaza rasmi kama hakitashiriki mkutano ulioandaliwa na serikali ya Felix Tshisekedi, rais wa DRC. Hayajiri siku chache baada ya mazungumzo hii inayolenga kuunda serikali ya pamoja kutoshiriki na baadhi ya vinara vya uwanjani kukata ushiriki ikiwemo Joseph Kabila.
La position du PPRD de Joseph Kabila Kabange est claire. Le PPRD n'est pas concerné par les consultations qui ont été initiées par le conseiller spécial en matière de sécurité du président Tshisekedi.
Mtazamo wa PPRD yake Joseph Kabila Kabange iko wazi. PPRD haihusiki kwa njia yoyote na mazungumzo yaliyoandaliwa na mpea mashauri wa Felix Tshisekedi.
Je le redis, M. Olivier, nous ne sommes pas concernés. Et je vais vous dire pourquoi nous ne le sommes pas.
PPRD haihusiki kwa njia yoyote na mambo haya.
Déjà, il faut enlever le nom de PPRD dedans. Il faut déchirer le papier où vous avez mentionné PPRD pour le poste ministériel.
Tunawaomba muondoe jina la PPRD hapo. Naomba kupasua karatasi ambayo mumeandika jina la PPRD.
Nous ne sommes pas concernés. Et nous n'avons pas de quoi donner à M. Tshisekedi à ce stade. Nous ne sommes pas concernés.
Nitawaambia kwa nini. La kwanza, PPRD haina neno lolote la kutolea Felix Tshisekedi, kwani Felix Tshisekedi ni matunda ya uchaguzi mbaya.
De un, nous estimons que les institutions en place, elles sont illégitimes parce que ces institutions sont nées de chaos électoral. M. Tshisekedi est le fruit de chaos électoral.
Ndiyo maana PPRD haina lolote la kumuunga mkono Felix Tshisekedi na uongozi wake, kwani PPRD haitaki kujiingiza katika makosa madogo madogo na uporaji wa pesa unaoendeshwa na utawala wa Felix Tshisekedi.
Même les institutions en place, nous ne voulons pas légitimer les erreurs ou les failles de M. Tshisekedi issues des élections chaotiques. Premier élément. Et deuxième élément, madame, il faut savoir, nous avons toujours décrié la mauvaise gouvernance de M. Tshisekedi, le tribalisme animal, le tribalisme pointu, le tribalisme sauvage, les détournements.
Jambo la pili, tumewaambia ya kwamba uongozi huu kwa sasa ni uongozi unaopokonya pesa, pia ambao unajiendesha ovyo katika ubaguzi wa kabila.
Nous ne voyons pas le PPRD venir secourir le président Tshisekedi dans cette mauvaise gouvernance. Nous ne voulons pas partager sa mauvaise gouvernance.
Tunaunga mkono pia huo ambao ni mpango wa viongozi wa kidini kwa ajili ya kuzungumza ili kuleta mwangaza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nous ne sommes pas. Et enfin, nous saluons la démarche des évêques. D'ailleurs, sur instruction de Joseph Kabila Kabange, nous avions reçu le prélat, nous avions discuté, nous avions proposé notre cahier des charges. Mais nous n'allons pas accompagner M. Tshisekedi en termes de gestion.
Na huko Kivu Kaskazini ni wakazi wa sekta la Bapere wameshuhudia kwa mara nyingine Jumanne Machi 25, 2025 shambulizi la waasi wa ADF lilolenga kijiji cha Katanga Kasoko kwenye umbali wa kilomita 12 kusini magharibi mwa kijiji cha Maiba katika tabaka la Bareje, sekta la Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Kulingana na mshuhuda aliyenufaika kutoroka mkononi mwa waasi hao, waasi hao wamekivamia kijiji hicho baada ya shambulizi la kijiji cha Kili kupitia eneo la Kasanga kwenye barabara Maiba kuelekea Miguna, mahali ambapo raia wengi wametekwa nyara. Akithibitisha kisa hicho wakati wa mahojiano na MTV, bwana peke yake Moise Masuli, katibu mtendaji wa shirika la raia mpya la DRC wa Maiba, aliahidi kuzungumza baadaye, ila alitaka raia wa eneo hili kuendelea kuwa uangalifu. Tukumbuke kuwa shambulizi hilo limeshuhudiwa baada ya raia wawili kuuawa katika shambulizi lingine lilolenga eneo la Rizeri katika sekta la Bapere mwanzoni mwa wiki hii. Raia hao wa kaskazini magharibi mwa wilaya ya Lubero wakipitia maisha mabaya kutokana na shambulizi mara kwa mara ya waasi hao.
Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ameonya Rais wa Rwanda Paul Kagame kusitisha uchokozi wa vitisho dhidi ya nchi yako. Haya yamesemwa baada ya Rwanda kulalamika kuona Burundi kufunga hayo ya mpaka yake ya Rwanda ikisitisha kushambulizi baada ya vijiji vya Burundi vinavyopatikana kwenye mpaka wa nchi hizo mbili za kanda ya maziwa makuu.
Burundi na tunakubali bila condition kufungua mpaka. Nikafanya initiative ya kuzungumza na Rwanda hadi tukutane mimi na Kagame, akanikubalia kwamba atatuma watu. Niseme kwamba mazungumzo tumekwisha maliza, lakini kutekeleza ndiyo tatizo. Sasa hivi mimi natuma na watu wamwambie, wamshauri ili atekeleze vile ambavyo tumekubaliana. Sasa kusema kuna mazungumzo kati ya Burundi na Rwanda tumekwisha maliza zamani, lakini wakati ameanza hii vita DRC ndiye tumeona anataka kusogelea mpaka wa Burundi ili iwe karibu kushambulia Bujumbura. Ndio sababu na mimi nimemwambia kama unaona Bujumbura ni karibu kupitia East DRC, na mimi Kigali ni karibu kupitia North. Sasa ndio sababu mimi nasema akiendelea hii vita inaweza kuwa regional, because Rwanda patakuwa vita, Burundi vita, DRC vita, watu watasambaratika, wataenda nchi mbalimbali, masilaha ataenda nchi za region na region yote inaungua. Ndio sababu nasema watu wa mshauri, sababu sisi Burundi hatuwezi kukubali kuuawa kama wale wa Kongo. Sisi tutauawa kwenye vita, hatutauawa vile vile. Ndio sababu mimi namshauri umsimamishe hapo, ukiendelea na sisi sasa defense sio.
Na huko Tanzania ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aagiza hifadhi ya taifa ziongeze vivutio kwa watalii. Mwakilishi wa MTV kutoka nchini Tanzania ametuhabarisha zaidi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameliagiza Shirika la Hifadhi la Taifa nchini humo kuanzisha programu ya kutangaza vivutio vilivyomo katika Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ili kuongeza idadi ya watalii wanaoingia katika hifadhi hiyo nchini. Amesema serikali imefanya uwekezaji mkubwa ikiwemo ujenzi wa barabara, lango la watalii na huduma nyinginezo za kijamii ndani ya hifadhi hiyo. Hivyo ni lazima sasa mamlaka hiyo itumie fursa hiyo kuongeza idadi ya watalii. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo alipokuwa akizungumza na wahifadhi na wananchi katika eneo hilo mara baada ya kuzindua lango la kuingia na kutoka watalii wa Ndea kwenye hifadhi ya taifa ya Mkomazi lililopo wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro.
Wageni hawa wanatamani kuona nyumba tunazoishi ziko wapi? Wageni hawa wanataka kuona zana mbalimbali za kiutamaduni. Nyie ndio mnazijua, tengenezeni, peperusha mahali huko, ili wakija, akishatoka mbugani anasimama simama hapo, anaacha pesa, anaondoka zake. Lakini mbuga hizi zina manufaa makubwa kwenu wananchi, kwa nchi nzima, kwa sababu tunakusanya maduhuli, lakini tuna eneo lenu wenyeji wa eneo hili kufanya biashara za vivutio mbalimbali ambavyo wageni hawa wanavitamani na nyinyi mnavyo.
Tukisalia huko Tanzania ni kamati ya ulinzi na usalama wilayani Uvinza mkoani Kigoma imekanusha uwepo wa mapigano kwa kutumia silaha kati ya wananchi na uongozi hifadhi ya taifa Mlimani ya Mahale, wakipinga kupinga eneo hilo ili kupisha shughuli za ufadhili na wanyama ikiwemo sokwe mtu wanaohifadhiwa katika hifadhi hiyo. Trifono Dance na habari zaidi kutoka huko Tanzania.
Ikiwa ni mwezi mmoja umepita, wananchi zaidi ya 300 wa vijiji vya Mahasa na Kabuyungu vilivyopo mwambao wa Ziwa Tanganyika katika kijiji cha Kalelani wilayani Uvinza mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania kutakiwa kuondoka maeneo hayo ya hifadhi ya taifa ya Mahale kupisha shughuli za uhifadhi wa wanyamapori ikiwemo sokwe mtu, ikiwa ni baada ya serikali kulipa fidia kaya zaidi ya 200 kiasi cha shilingi bilioni 1.68, huku kaya zaidi ya 170 zikigomea uthamini na kugoma kupisha Eneo hilo. Wakiwa katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama na wadau wa uhifadhi wa mazingira katika wilaya ya Uvinza wakiongozwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani, amesema taarifa ambazo zinasambaa za uwepo wa mapigano ya wananchi waliogoma kuondoka eneo hilo hazina ukweli na kwamba wapo salama wakiendelea na shughuli za uzalishaji mali.
Kalilani hakuna vurugu yoyote, hakuna vita yoyote, watu wanaendelea na zoezi la kawaida. Baada ya uthamini kufanyika, kulifanyika uthamini wa wananchi. Kati ya watu 376, 205 walikubali kwa hiari yao na walifanyiwa uthamini. Kwa hiyo kwa taarifa zile zinazopotoshwa leo tu clear out kabisa kwamba hakuna shida, hakuna tatizo. Wananchi wanashukuru, wanafurahi kwa maamuzi ya serikali yao na wako tayari kwa sababu wanajua maana ya kuhifadhi misitu kwa ajili ya vizazi vijavyo na hata kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kuhusu kaya 70 ambazo ziligoma kupisha eneo hilo ili shughuli za uhifadhi ziendelee katika hifadhi ya taifa ya Mahale, mkuu wa wilaya Dina Mathamani amesema linafanyiwa kazi kupata maamuzi kufuatia vikao vinavyoendelea.
Lakini kwa utaratibu kabisa, juhudi zote zilifanyika na maelekezo yote yalifuatwa kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, vijiji na vitongoji, kuendelea kuelimisha wananchi juu ya maamuzi ya serikali. Hata yale maswali ambayo nilikuwa naulizwa kama mkuu wa wilaya, wengine wameanza kupiga simu, wengine wameanza kuja ofisini. Tumebadili mawazo, sasa tunataka kufanyiwa uthamini. Lakini kumbuka kwamba tulishaenda mara mbili na tulishazunguka na kamati ya usalama ya wilaya nyumba hadi nyumba tukihamasisha. Lakini wale wachache waliokuwa kama na nguvu ya sauti katika ndani ya jamii hiyo walikuwa wanasema hapana, hili zoezi haliwezekani, sisi tutasimama, tutahakikisha kwamba serikali inatusikiliza. Lakini ndugu zangu niwaambie, serikali haijawahi kushindwa. Alimradi tu haimuonei mtu, alimradi tu nia ni njema, haina sababu ya kuwaonea wananchi.
Hata hivyo, uongozi wa hifadhi ya milima ya taifa Mahale chini ya kaimu mkuu wa hifadhi afisa mwandamizi mkuu Haridi Mgofi amesema hadi sasa 90% ya waliolipwa fidia tayari wameshapisha eneo hilo na kuondoa mwingiliano kati ya binadamu na wanyama.
Sasa issue ni wale 171 ambao waligomea zoezi lile. Wale ambao walishafanyiwa uthamini walishalipwa fidia na wengi asilimia zaidi ya 90 wameshaondoka, isipokuwa tu wale 171 ndio wamebaki. Kama alivyosema, sasa hivi umeshaisha mwezi mmoja, tunasubiri mwezi wa pili. Na ndio maana sasa tuko hapa kwenye hii washa, tuje na position ya serikali, tuishauri serikali ni kipi kifanyike, kwa sababu tayari kati ya wale ambao waliokataa kama alivyosema awali wameonyesha interest ya kuja kufanyiwa uthamini.
Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas na hii ni MTV Online.
Ilikuwa ni ripoti yake Trifono Dance kutoka huko Tanzania. Hata hivyo, wakala wa vipimo wana ushuru serikali ya awamu ya sita kwa kuiwezesha kupata ajira za watumishi 186 wa kada ya ukaguzi wa vipimo ambao wataongeza nguvu kwenye jukumu la uhakiki na ukaguzi wa vipimo.
Kama wakala wa vipimo tunahusika na kuhifadhi vipimo vyenye usahihi wa ngazi ya kati, tunaita secondary standards, na kuhakikisha usahihi wake unakubalika kwenye ngazi ya kitaifa, kikanda, kwa maana kanda zetu za EAC na SADC, lakini pia kimataifa. Jukumu hili ndio linatuunganisha na mataifa yote duniani kote. Jukumu hili ndio leo linatufanya kama Tanzania kuwa na uhakika, tukipima kilo moja tunasema kweli ni kilo moja. Tukipima lita moja au nusu lita tunasema kweli ni nusu lita. Kwa maana kilo moja inayopimwa Mtwara na kilo moja inayopimwa Kagera inatakiwa iwe ile ile kilo moja. Kilo moja inayopimwa hapa Tanzania na inayopimwa Kenya, Uturuki iwe ile ile ni kilo moja. Au lita moja inayopimwa hapa ndio iwe lita moja inayopimwa Uingereza. Kwa hiyo jukumu hili tumepewa tangu wakati wa mkoloni na mpaka kufikia kipindi cha awamu ya sita ya serikali yetu, ambapo sasa tunatimiza miaka 4, tumeendelea kulisimamia kikamilifu.
Mpenzi msikilizaji, ni kupitia hizo habari kutoka huko Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo haya kwa siku ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika duniani kote kupitia mitandao ya kijamii na redio wa shirika. Unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.malivikanews.tv.com. Na kwa niaba ya waandaaji wa matangazo haya, Asani Chawere akiwa katika mji wa Goma, mimi ni Abel Tsongo. Hadi wakati mwingine, kwaherini.